Nataka uzungumzie hijra ya Mtume Muhammad sallallahu, nakupa uwanja huu ujimwage ili niweze kusikia baadaye, ili niweze kuleta maswali yangu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kumbuka unachoongea nitakuuliza.
Tunapozungumzia kwanza hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina, lazima kwanza tuangalie, je, kabla ya kuhama kutoka Makka kuelekea Madina, je, kuna hijra ambazo zimetangulia kabla ya hijra hii ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo anaifanya?
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza tukiangalia katika mitume ambao waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile nao walifanya sunna hii ya hijra.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya hijra.
Kwa hiyo tunaweza tukasema hijra ni sunnatul anbiya, kwamba manabii wengi ambao waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao walifanya jambo hili la hijra, kuhama. Tukiangalia Nabiullah Ibrahim alayhi salam, yeye alitoka sehemu ambayo alikuwepo, sehemu ambayo aliyokulia, ambayo sehemu ambayo yeye kazoea maisha ya pale, hali ya hewa ya ile sehemu ambayo yulipo, lakini ilikuja amri kwamba inabidi sasa ifikie wakati anatakiwa ahame kutoka pale sehemu alipo aelekee sehemu nyingine.
Alayhi salatu wassalam.
Vile vile tukija tukiangalia, sawa, Nabiullah Nuh alayhi salam vile vile alihama baada ya kwamba wale watu waliokuwa wakiwalingania katika sehemu hile aliyokuwepo, baada ya kwamba tayari wameshakengeuka na hawakutaka kabisa kumwamini katika kila ambacho alichowaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwa moja akafanya nini? Akamwamrisha juu ya swala zima la
Kwa hiyo Sheikh Saleh unaniambia kwamba tunapozungumzia kuhama kwa mtume kwamba mimi nilifupisha mada, ina maana tuzungumzie tu kwamba kuhama, ina maana unaniambia natajia mpaka mitume wengine nao walihama.
kwamba tunapozungumzia swala la hijra, kwanza tunazungumzia ni sunnatul anbiya, sawa, ni sunna ya manabii, kwamba wenyewe waliotangulia nao walifanya nini?
Naam. Walihama.
Walihama. Kwa hiyo tunapozungumzia hijra, kwamba si kwamba hii hijra imeanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ni katika ule muongozo ambao waliotangulia walifanya sunna hii na yeye akiwa ni tabi'i juu ya swala hili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Labda kabla ya kuja kuzungumzia kuhusiana na hijra ya kutoka Maka kuelekea Madina, lakini lazima kwanza tufahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya hijra hii ya kutoka Maka kuelekea Madina, vile vile tayari kashatangulia kuhama kabla ya hijra hii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 10, sawa, alitoka kutoka Maka kuelekea wapi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuelekea Taif.
Taif.
Naam.
Na hizi sehemu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizokuwa yeye akihama yeye kama yeye au akiwaamrisha masahaba zake, sawa, kuhama, ilikuwa si kama anahama tu ili mradi kama tunaweza kusema kwamba ni kutalii, lakini hijra hizi zote ambazo Mtume alikuwa anafanya yeye mwenyewe au kuwaamrisha watu waweze kuhama, lengo kabisa ni kufikia kipindi ambacho wanaweza kusimamisha daulatu alislamia.
Alaihi wasallam.
Na hili lilifanikiwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kadri alivyokuwa akienda katika zile yale maeneo, lazima kwanza anaangalia zile hali za watu na namna gani ambavyo wale watu wanaweza kufanya nini, kumpokea na kumkubali kutokana na kile kitu ambacho alichowapelekea.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukiangalia kidogo katika hijra ambayo Mtume alifanya kuelekea Taif.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Taif ilikuwa ni mwaka wa 10 ndio Taif hijra hii ilitokea, na kipindi hiki kinatokea hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mahzunun kutokana na yale yaliyompata wale watu ambao waliokuwa watu wake wa karibu kabisa, ambao alikuwa akiwategemea katika difaa, katika kumtetea katika masala ya kidaawa.
Kuelekea sallallahu alaihi wasallam.
Ndio kipindi hicho ambacho wao tayari wameshafanya nini? Wameshafariki.
Walikuwa
Kwa hiyo baada ya tukio hili sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaangalia sehemu gani ambayo anaweza kwenda ili aweze kupata nusra.
sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Saleh, nitarejea kwako tena kwa maana naona una vitu vingi sana ambazo sikutegemea kwamba nitaweza kuvipata, lakini darasa leo limekuwa mzuri zaidi. Nikija Sheikh Shabani kwako.